Katika ibada maalum iliyoongozwa na Father Francis Chokora Mbuguo kutoka Kenya, aliongoza ibada maalum ya shukrani ya kutimiza miaka 25 ya Padri Paulo Alois Mhindi iliyofanyika jimbo la Kondoa katika parokia ya Itololo. Mambo kadha wa kadha alizungumzia yakiwemo.
Na leo tumekuja kuambia Mungu asante kwa sababu wakati Mungu alikuwa anamuita padri wetu Paulo, we angalia kwa hizi vichaka, angalia kwa hizi milima, we angalia pale ametoka, we angalia environment hii, kuna kitu kizuri inaweza toka Itololo. Kama ungeulizwa kitambo haungeona, lakini siku ya leo unacheki, unaona kitu kizuri kinaweza toka hapa. Leo padi na change jina langu na kuita Father Malisafi kutoka Itololo. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema. Ndio nakwambia Mungu hakubahatisha. Ambia jirani yako Mungu hakubahatisha. Kwa sababu Mungu alifanya shopping vizuri na akachagua yule ambaye anapenda. Kwa hivyo leo padi wetu akishukuru Mungu kwa miaka 25, pia sisi tunashukuru Mungu. Kwanza kwa familia. Mungu akabariki familia, wakamtoa mwanao wa kipekee ambaye ni padi wetu. Mama, asante. Hata tukizidi kuombea roho ya baba, najua mama alikuwa anasikia wivu, anasema the only son ambaye angeendeleza moto ya jamii anaenda kuwa kuhani, kwani itakuwaje? Lakini mama alikuwa anaona familia chache, but leo angalieni familia ya Father Paulo. Ha! Kwa hivyo leo pia sisi mafadha, sisi pia masisa, mafrateli ambao tuko hapa, tumekuja kufanya advertisement ya wito ya kuwa padri. Bwana asifiwe. Tumekuja kufanya advertisement, na wewe baba na mama ambao mko hapa mfanye advertisement yenyu, tuone ni gani itashika.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura, kamanda amepongeza hatua hiyo ya kujitolea, akiahidi kushirikiana na wananchi na kuhakikisha inatolewa huduma bora wakati wote kwa kuzingatia sheria.
Mshukuru kwa nafasi hii Padre Francis aka kwa kazi kubwa na nzuri, kwa kazi kubwa na nzuri, kwa doria na msako wa kiroho alioufanya kwa siku ya leo. Tunakupongeza sana. Kwa niaba ya sisi sote tuliokusanyika hapa, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru kwa dhati mdau wetu wa usalama kwa mchango huu mkubwa. Tutakuenzi kwa moyo wako wa kujitolea na ukarimu wako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe afya, nguvu na maisha marefu yenye heri na fanaka. Tunahimiza wadau wengine kuiga mfano huu mzuri kwa manufaa ya jamii zetu. Asante sana na nashukuru kwa kunisikiliza.